Muislamu fahuwa ala nurin min rabbi, huyu jamaa huyu mwangaza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nur, hana wasiwasi, kinyume na yule mtu kwamba ameweka dunia mbele. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Siku zote mwenye kutaka dunia wewe utapata sana, pia mambo ya akhira ameupatia mgongo, hana haja bana na swala. Na hata pia kama ataswali, hata swali ibada, ataswali ada. Ada ni wewe uswali kama vile watu wanavyoswalingi, hauswali kama vile Mtume alivyofundisha. Kuna tofauti hapa, kuna tofauti ya swala ada na swala ibada. Swala ada haulipwi, bali swala ibada ndio unalipwa. Kwa hivyo jamaa ataswali ada tu, taruku, ataenda baadaye toka ende zake. Kwa nini? Kwa kuwa akili yake yote katika hiyo dunia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema mtu kama huyo tunamjalia maisha ya dhiki. Dhankal maisha. Dhankal maisha ni ipi? Je, wewe ni hasla au na yeye hiyo ni maisha ya dhiki? Dhankal maisha unaweza kuwa una pesa una nini, lakini hauna utulivu, hauna raha katika moyo wako. Hiyo ni maisha ya dhiki bana. Una pesa lakini pesa yenyewe haikusaidii, haikupatii utulivu. Kwa hivyo maisha ya raha, maisha ambayo kwamba ni mustarehe, ni maisha ya mtu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujaambiwa usitafute mali, tafuta. Ujaambiwa bwana wewe usihustle hustle, lakini hustling yako kutafuta mali kwako, lengo yako kubwa iwe ni akhera, ikupatie nguvu katika mambo ya ibada, ikupatie nguvu katika masala ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wa atathu dunia, kubwa zaidi mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia dunia. Aliomba nini? Akhera. Lengo lake lilikuwa nini? Akhera. Lakini angalia faida ya kwanza, jamaa Allah alayhi shamla, wa thani wa atathu dunya, Allah subhanahu wa ta'ala humletea dunia. Wa hiya raghima, hali ya kwamba hiyo dunia dhalila, ni dhalili. Alikuwa anatafuta nini jamaa? Alikuwa anatafuta dunia, alikuwa anatafuta akhira. Lakini angalia faida amepata, Allah amemfungulia mambo yake. Hiyo dunia hiyo Allah umletea, akaona hii ni kitu hakir, ni kitu kidogo sana hii. Akaona hii dunia si chochote. Na wallahi kufikia sehemu kwamba uko na dunia si chochote, fahamu kwamba hiyo ni natija nzuri. Bila shaka wewe utakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wewe utajua wewe ni msafiri. Kwa hivyo utajitahidi kujisukuma kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Lakini angalia, lakini man ja'ala hammaha dunia, yule kwamba Allah, mtu kama huyu amejalia hamu yake ni dunia tu. Ja'ala Allah faqra baina ainaihi, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia ufukara mbele yake. Na tumesema ufukara si lazima uwe hauna pesa, hapana. Ufukara uweze kuwa kuna pesa, lakini pesa yenyewe haikupatii utulivu wa moyo. Huwezi tembea peke yako bwana, unaogopa utaporwa. Huwezi enda mbali, unaogopa. Bi maana wewe unataka kila wakati wewe ni utembee na maji ya askari na kadha wa kadha. Una pesa lakini bado kuna kitu huwezi nunua, huwezi nunua raha na pesa. Na raha kubwa ni raha ambayo kwa moyo wako utatulizana. Aje itatulizana kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbaya zaidi, wala miatihi minad dunya, wala Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo hatapata dunia ama hatampatia dunia illa ma kataba Allah azza wa jalla lah, isipokuwa tu ile ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwandikia ndo atakayeipata. Atapata yale ambayo kwamba alikuwa ameandikiwa, ndo hiyo ambayo kwamba atapata. Lakini huyu mwingine Allah subhanahu wa ta'ala umfungulie hiyo dunia. Kisha sema walam yatihi min ad-dunya illa ma kataba Allah azza wa jalla la. Wa kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yakulu, mtume alikuwa akisema Allahumma qanni'ni bima razaqtani. Angalia dua ya mtume, Allahumma qanni'ni, ya Allah nikinaishe, nipe qanaa, bima razaqtani, kwa hii kidogo umenipatia Mwenyezi Mungu, nipe qanaa. Kwa kuwa ukikosa qanaa ndio sababu ya wewe kuingiwa na tamaa. Watu wote wewe magraba saa wote nini nafanya magrabbing, tamaa. Achukue yake, achukue ya mwingine, afanye kadha, afanye kadha, nini tamaa. Kwa hiyo mtume alikuwa akiomba Allahumma qani'ni bima razaqtani, Allah subhanahu wa ta'ala nikinaishe kwa kile ambacho kwamba umeniruzuku. Jamaa, tukiendelea bana, alwasia sadisa, wasia wa sita ya wema waliotangulia, nasaha kwamba imepokewa na an Uqba bin Abi Hakim qal, asema kunna najlisu ila Aun bin Abdullah fayaqulu lana, tunaketi kwa huyu mmoja katika wema waliotangulia akituambia maashara shabab. Na yote ni maashara shabab, yani mkusanyiko wa barubaru.
Qad ra'ayna shababa yamutun, wallahi tumeona barubaru wanakufa jamaa. Kisha nauliza fama yuntadharu bilhasadi idha balagha alminjal, yategemewa vipi? Sawa, ikiwa mavuno ishafikia wakati wa kuvunwa, wategemea vipi ikiwa mtu atakuwa na ile chombo cha kuvunia? Bila shaka ni kuvunwa. Yani hapa anatumia tashbih ya hali ya juu kwamba ikiwa tayari ndio wakati imefika wa mtu kupatwa na mauti, basi mauti itamfika. Lakini huku anasema wengi ambao kwamba naona ambao kwamba mauti inawachukua ni mabarubaru. Kisha wayamusu lihiyata, huku akifutafuta mandevu zake. Muraduhu rahimahullah, Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri asheresha sema anna man balagha hadha sinna, yule ambaye kwamba ataufikia umri wa ubarubaru, hana lahu an yuhsada, ndio imefikia wakati yeye kuvunwa, ai ndio imefikia wakati ya yeye kuondoka katika mgongo wa ardhi. Yani ukishafika katika ubarubaru, tambua bana, wewe wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosha. Lianna zara idha tamma hana hasaduhu, kwa kuwa mmea ikishakomaa ikishatulia shambani kwamba imefika wakati wa kuvuna, basi huvunwa. Kisha sema alladhi kabura aidan, yule ambaye kwamba atakuwa mkubwa vile vile, danat maniyatuhu, atambue kwamba ndo mauti unamkurubia, ashafika wakati wake wa kuondoka katika mgongo wa ardhi. Kisha fadhakara lahum dhalika, aliwatajia hii kwa kitu gani? Liyunabbihahum, ni apate kuwazindua, alla yaktara linsana, mtu asighurike, biruyatihi liman umidda lahu fil umri, kwa yeye kuona mtu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia umri mrefu. Umeketi mtaani uko ngola moja mbili tatu, wazee wana miaka 70, wewe ukiangalia hivi zako ni 30, uko na haina shida, pia mimi nitafika huko. Usighurike. Uko na bwana msikitini, ukipiga macho hapa usema inshallah pia mimi nitafika kama huyo jamaa. Wewe mzee amefika 60 70 80, mimi bado 20, bado mdogo. Usighurike. Kwa nini? Lianna kathiran minan nasi, kwa kuwa wengi katika watu sana barubaru, yaktaru indama yara ba'dul muammarin, hao hugurika wakiwaona baadhi ya watu waliopatiwa umri mrefu. Kisha wayadhunnu annahu sayablughu min al-umri mithla, kwa akili yake akaona pia mimi nitafikia umri kama yule mzee namna alivyofikia. Kwa hivyo mimi bado 20 hii bado bwana, na miaka za bado za kutesa, katika lugha yetu ambayo kwamba tunatumia 15 16, mimi bado, ule jamaa na aite bado nina umri. Kwa hivyo akajighuri, na mtu akijighuri ndio sababu yeye kujisahau. Kisha asema fayufarritu fi kathirin min al-umuri, akaachia kufanya mambo mengi ambayo kwamba yanaweza kumnufaisha hapa duniani na kesho akhera. Kisha wayusawifu wayuajilu, kazi yake ni kuakhirisha. Inshallah mimi bado bwana, wacha nitesetese, wacha bado nivunje nini kabla bado nini bado ipo. Msema kwamba sisi tunapenda kusema. Kwa hivyo yeye akawa anatesa tu, ni barubaru bado miaka 20 bado tu, miaka 25 bado tu, miaka 30 bado tu. Kwa nini? Akili yake ni kwamba inshallah mimi ibada nitaanza baadaye, nikifika ma 50 pale mimi na misikiti sitoki. Akagurika, akaacha kufanya ibada. Kama qil, angalia kama wanavyosema bwana, yu'ammaru wahidun fayaghurru qauman wa yunsa man yamutu min ash-shababi. Mshairi anasema yu'ammaru wahidun, mtaona mmoja amepata umri mrefu, kisha fayaghurru qauman, lakini hao mabarubaru wote wakaghurika kwamba ina wasiwasi, pia sitafikia umri kama mzee fulani. Wayunsa man yamutu min ash-shabab, akasahau wanaokufa katika barubaru. Nikisema hivi wala nyote ni mashahidi. Angalia hizi vurugu kama tumekuwa nazo siku 2 3 4 5. Kuna mzee hata mmoja amekufa? Ipo. Bila shaka hakuna hata mzee mmoja amekufa. Bali wengi waliokufa ni mabarubaru. Bali wengine ndio wanaanza maisha yao. 9 hata 10, miaka 19 huo ndo anaanza maisha. Bali wengine mpaka chini ya miaka 19 mata, ameuliwa, amekufa. Je, alikuwa na fikra kwamba mimi nitafikisha umri kadha? Ndio, mimi nitafikisha umri 50, 60, 70, lakini Allah akamwambia hapana. Kwa hivyo mtu asijighuri, asione kwamba yeye bado kijana, yeye bado barobaro, bado ana nguvu, wacha atese, wacha aponde raha, wacha afanye kadha katika maasi. Na mtu ajue bana, Allah la qadar Allah, Allah situjalie, vile unavyoishi ndio hivyo hivyo mwisho wako wakati mwingine huwa vile unavyojizoesha. Wewe uko umejizoesha bana, ni raha kuponda mali na kadha na kadha, kutesa na hivyo kwa lugha zetu. Ukifika umri wa uzee, kwa fikra yako penginepo utaingia misikitini, huwa ni mtihani.
Ndio maana mtu kama huyo mzee, wazee kama hao, hata wengine hata ibada inawashinda kwa kuwa hakuzoea katika ujana wake. Na akiingia msikitini ukiwa namna anavyoswali, wakati mwingine pia unaweza muonea huruma. Kwa hivyo mtu asifikirie, asiwe na hiyo fikra. Hii ni kuonesha kwamba mtu akipata asubuhi, asipige mahesabu kwamba nitaipata jioni. Na akipata jioni asijipigie mahesabu kwamba mimi nitaipata asubuhi. Bi maana ni mtu aitumie vizuri wakati wake. Na watu wanasemanga wakati wote, wakati ubarubaru ndio wakati wa mtu kufanya amal. Kwa hivyo tusigurike. Wa fi maana nafsu, katika maana nyingine, jaa ni Hasan al-Basri, imepokewa kutoka Hasan al-Basri anasema annahu qala dhata yawmin, aliwaambia lijulasaihi, kwa majamaa ambao walikuwa wameketi na wao, aliwaambia nini? Wakana fihim shuyukhun wa shababun, na katika hiyo mkusanyiko wake kulikuwa pia na wazee wametulia. Kawaambia ya maashara shuyukhi, yani kongamano la wazee, ma yuntadharu bizar'i idha balagha, husubiriwa nini bizar'i idha balagha, na mavuno wakati ambapo kwamba tayari ishakuwa. Qalu alhasad, si lingine kubwa zaidi ambapo kwamba lategemea yafaa kuvunwa. Qal ya maashara shababi, ni kongamano la barubaru, inna zar'a qad tudrikuhu al-aha qabla an yablugha. Wakati mwingine mazao ndio inasubiriwa mtu avune, lakini huenda kapatwa na ugonjwa. Ugonjwa gani? Kapatwa na ugonjwa kawa ndio sababu ya kuharibika mazao wapi? Katika shamba. Yani bimaana hiyo barubaru ambapo uko ndani yake, wewe ukaona kwamba unaweza fika katika umri wa uzee, wakati mwingine huenda usifike. Kama vile hiyo mavuno huenda isivune kwa kuwa kapatwa na ugonjwa fulani, pia hiyo barubaru huenda usifike katika umri wa uzee. Ndio Sheikh anasema fayambaghi limuslimi, yafaa kwa Muislamu jamaa, ayakuna haluhu, inafaa iwe hali yake kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba idha amsaita, jamaa ukipatwa na wakati wa jioni, fala tantadhiri sabah, usiwe na fikra kwamba utaipata asubuhi. Wa idha asbahta, na ukipatwa na zama za asubuhi, fala tantadhiri masaa, usitegemee kwamba utaipata jioni, bimaana itumie wakati ambao uko ndani yake. Ndio Ibn Qayyim al-Jawzi, ndio qala Ibn al-Jawzi rahimahullah katika Said al-Khatir anasema maneno mazito, asema yajibu ala man la yadri mata yabghatuhu al-maut, yafaa kwa yule ambaye kwamba hajui wakati gani mauti tampata. Yabghatuhu wa baghta ni mauti kuja ghafla. Yule mtu ambaye kwamba hajui mauti itamghafilisha wakati gani, itamjilia wakati gani, yafaa ayakuna mustaiddan, ni ajiandae bana kwa hiyo mauti, ajipatie maandalizi. Ndio baadhi ya wema waliotangulia wakifasiri aya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, walikuwa wakifasiri liyabluwakum ayyukum lilmauti aktharu istidada. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hii mauti ili apate kuwajaribuni nyinyi, nani katika nyinyi ambaye kwamba amejiandaa sana kwa hii mauti. Na kujiandaa bana, si kwenda kuchimba kaburi na kuingia kuona nitatosha katika hii space, la. Wewe nisikie pale kuna adhabu, ukaanza kuchukua, ukawasha mshumaa na kuanza kuweka mkono yako juu, na vipi nitatoboa vipi? Jamaa asema alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut. Alkayisu, mwenye akili, man dana nafsa ni yule kwamba ataizuia nafsi yake na mambo ya maasi, ataizuia nafsi yake na shahawat, wa amila lima ba'da almaut, na akafanyia kazi kwa yale ambayo kwamba yanakuja baada ya mauti. Kwa kuwa mauti ni mwanzo, si ati ndio mwisho, hapana. Ndio mwanzo pale, kwa kuwa kuna maisha inakusubiri. Maisha gani? Hayatul barzakhia. Kuna maisha inaitwa maisha ya barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Baada ya kufa kuna maisha inaitwa maisha ya barzakh. Na hii maisha ya barzakh utaishi kama vile utaishi itadetermine na amali yako kwamba uliishi nao hapa duniani. Kwa hivyo aktharuhum lilmauti istidadan. Ngapi yani watu wamejiandaa vipi kwa hii mauti? Kwa kuwa mauti haikwambii bana nakuja siku fulani. Wakati mwingine inaweza kupatia indhar, labda kwa kubadilika kwako, umekuwa mwili inaweza kubadilika, mwili inakataa, kuzeeka, dalili kwamba wewe unakurubia kuondoka. Jamaa kwa akisema ukifika miaka 40 tambua kwamba tayari wewe unafaa uanze kujipanga, inafaa uanze kujiandaa kisawasawa, ukijua kwamba wakati wowote ushapata ni bonus wewe unaishi. Na leo ukiangalia wallahi watu wanakufa.
Ukiangalia hizi ma Facebook manini manini, zile tazi ambazo kwamba zina tazi ambazo kwamba watu wanazituma, bila shaka ndio Masruq alikuwa akisema idha balagha ahadukum 40 sana, mmoja wenyu akifika miaka 40, falyakhudh hidrah min Allah subhanahu, basi ni hidra, ajitafutie kinga, na kinga kubwa bila shaka ni amali. Ndio Allah anasema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Fa kaifa tattaquna, vipi jamaa mtajikinga? In kafartum, ikiwa mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi hali itakuwa? Bila shaka na kinga kubwa ni uchaji Mungu. Kwa hivyo ukishafika tu miaka 40, wewe fahamu. Kwa nini? Jua kwamba ndio tayari ushafika, ni ujitafutie kinga, kinga ambayo kwamba ni ya kisawasawa, kinga ambayo kwamba ni kinga madhubuti na si lingine bali ni kinga ya takwa. Kwa hivyo maana Muislamu anafaishi bana, akijua bana wakati wote anaweza ondoka. Kwa hivyo ikiwa wakati wote anaweza ondoka, ni jamaa ajitahidi sana, hakikishe kwamba anakaa kwa njia ambayo kwamba ni sawa. Ndio huyu Imam Ibn Jauzi pia kuna maneno yake kwa akisema, wewe angalia hali yako ambayo kwamba uko ndani yake. Je, yasluhu lilmauti walqabr? Je, hali yako ambayo uko ndani yake iko sawa nayo? Ikiwa leo ndo utapata ndo mauti na kufika na kaburini, uko sawa nayo? Are you okay with that situation? Kama mauti ikikufikia hali ulivyo saa hizi, uko are you okay? Uko perfect, umeridhia? Akasema kama sio hivyo, kama hali sio hiyo, basi wewe jiandae, jipatie maandalizi, rekebisha hali yako. Ndio mmoja katika wema aliyotangulia alimsikia mmoja akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamuuliza hal taarifu ma maana, je, unafahamu hiyo maneno ambayo kwamba umesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unajua maana yake? Ikabidi amjibu akisema bana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba inna lillah, kwamba sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, na ni sisi kwake yeye, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejeshwa. Kwa hivyo jamaa, kwa kuwa alikuwa akisema haya maneno, lakini pengine alikuwa hayafahamu hii maneno kwa undani. Kisha akamwambia fahamu kama sisi ni wa Allah, ni kwake yeye tutarejewa, tambua kwamba wewe utahesabiwa kwa yale ambayo kwamba uliyafanya hapa duniani. Kama unarejea kwake na sisi ni wake, na maneno unaikiri inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa'alam, tambua kwamba wewe utahesabiwa kwa yale ambayo kwamba uliyafanya. Kwamba famal hila, basi kama hali ndio nini hila, nifanye nini? Kwa basi wewe hila ambayo kwamba utafanya ni rahisi tu. Gani? Ahsin, fanya wema fi ma baqiya. Kwa hiyo umri wako umebakia, fanya wema, fanya uzuri, rekebisha hali yako. Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir laka ma madha wa ma baqiya, atakusamea yale yaliyopita na yale ambayo kwamba imebaki. Kwa hivyo mtu anafaa ajiangalie bwana, we saizi nikigenya bwana na kudedi ni wakati wote. Umepanda nduthi hapo kidogo, umeingia trailer basi. Vipi hao jamaa tulikuwa na darasa ndo ameenda. Ndo nani inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani wakati wowote uko sawa, afya uko vizuri. Bali wakati mwingine mtu mauti inamfika na labda anazungumza na mtu, una chat na mtu na ndo hapo mauti inakufika. Mpaka unasema na chat yangu ya mwisho angalia ndo hii. Kwa tuna chat na yeye. Kwa sababu unafaa ujiulize, je, hii hali iko sawa? Wewe uko sawa nao kwamba maisha barzakh umejiandaa? Ndio Mjozi anasema kama hauko sawa rekebisha. Weka hali yako mzuri bana. Na useme mambo ya saufa saufa nita hapana. Nita unajuaje mambo ya nita? Je, umepiga macho katika lauhil mahfudh kuona kwamba mimi nina miaka kadhaa za kuishi? Bila shaka hauna habari. Kwa hiyo mtu anafaa ajitahidi. Mtu ajikaze. Ndio Sheikh anasema ayakuna mustaidan, ajiandae kwa mauti. Wala yaghtarra bishababi wasiha, asighurike kwa ubarubaru, bado mimi bado ni youth man, lugha tunatumia. Mimi bado ni youth bana, bado mimi na siku hizi kuna lugha nyingine bado sijakuwa veto. Veto manake ndio unaanza kupita pita youth man. Kutoka youth sasa mimi ni maveto. Na maveto nao ukiangalia uveterani yao si katika kheri, ni veteran katika maasi. Ingekuwa wewe ni veteran, ni veto katika veto, ni veteran, yani wale mayuto wasome kwake, wasome nini? Wasome masala ya kheri, ni poa. Hapo ni sawa. Lakini ukisikia ni veto, mama ni veto ukipiga mazuri katika maasi. Sisi maveto tuliachanga kwenda club bana. Siku tumeachia mayuto, tumeachia So mmechema youth nini? Mmechema youth mambo ya maasi. Mraa si tuliacha bana. Siku hizi tumetulia tu bana. Umri yetu ulipitia haituruhusu bana. Sasa hizi bana tumechama youth yetu kwamba wanakuja kuja, acha watese, wacha sisi tunawa guide tu pole pole, tunapatia mbili tatu. Si katika kheri, katika shari. Wewe usighurike na ubarabara. Wasiha pia usione baze una afya. Ndio sema ndio jamaa sema kam min sahihin. Wangapi katika watu ambao kwamba walikuwa na afya? Mata, mtu alikufa, mtu alikuwa na afya kabisa, kidogo unasikia vipi fulani ndo ameenda. Alikuwa na afya. Kinyume chake mtu alikuwa ni mgonjwa, unaenda kumtembelea isiwe watu huyu buda huyu huyu mimi naona huyu Josi sidhani kama atabotoa. Sidhani kama ata na yeye hata usemangi hizo, unasemanga tu hapo na tu best yako na mkanyaga. Yaani design umemuona mbona sema na huyu la la la. Hadha ma yanja hadha. Lakini asha Allah subhanahu wa ta'ala kampatia uhai akaishi miaka mingi. Sikumesema anafanya nini? Ukasema anakufa. Ndio jamaa sema kambi na arusin zainuha. Wangapi katika baba mama bibi harusi wameandaliwa, wamepambwa vizuri. Anaandaliwa apelekwe kwa mume wake bana. Akifika ndugu yangu ndo mauti. Ile nguo ambayo kwamba ndo amepambwa nayo inageuka inakuwa ni sanda sasa. Kwa jamaa sasa hii ni sanda tena. Ndo amekufa. Ngapi katika wadogo wanakufa, mtu anazaliwa na deti. Kwa hivyo mtu asighurike kwa ubarubaru na pia mtu asighurike kwa afya. Kuna mimi na afya niko sawa. Naangalia mtu wallahi mauti rahisi. Juzi nilikuwa na mwenzangu juzi. Juzi leo ni jana amenipata nimeketi katika kaa ya asatidha hapo, akaniambia mzee, unajua nini? Wallahi tumepatwa na msiba. Msiba gani? Ule jamaa nilikuwa naongea naye juzi, amegongwa na pikipiki. Ule jamaa nilikuwa naongea naye juzi, sasa usiku nilikuwa naongea naye usiku mzima, hata mpaka ilikuwa tufanye kadha wa kadha wa kadha, amegongwa na pikipiki. Ametoka ameenda hustling yake hivyo hapo City Stadium, ameingia basi kagongwa. Kwa hivyo saizi tena hatumuiti fulani, bali jina inabadilika inakuwa ni mwenda.